Za Said Mdoe zinaletwa kwenu na IG, OG, 4G, oh yeah.
Yes, kama kawaida bwana, aya 15 za Said Mdoe, Tukuyu Sound, miaka mitatu, nyimbo tatu.
Ah?
Safi.
Tukuyu Sound, miaka mitatu, nyimbo tatu.
Yeah. Mitatu, nyimbo tatu.
Ndio.
Sasa Jumamosi Machi 2 mwaka huu, Tukuyu Sound inatarajia kufanya onyesho kubwa la kusherehekea miaka mitatu tangu kuzaliwa kwa bendi hiyo. Onyesho litafanyika ndani ya Breakpoint Makumbusho, sehemu sahihi sana kwa matukio makubwa ya dance kama haya. Kupitia onyesho hilo, Tukuyu Sound pia inatambulisha rasmi wanamuziki wake wapya waliojiunga na bendi hiyo wiki kadhaa zilizopita. Kama vile itoshi, Tukuyu Sound pia itatambulisha nyimbo zao mpya ikiwemo Fumbo ambayo tayari inafanya vizuri sana kwenye maonyesho yao ya bendi hiyo. Naliona onyesho hili likienda kujipambanua kama moja ya matukio bora kabisa ya dansi yaliyowahi kutokea katika miaka ya hivi karibuni. Tukuyu Sound sio bendi ya mchezo mchezo. Jamaa wanaupiga mwingi mno. Muziki wao ni wa kipekee na mtamu kupita maelezo. Kuna mafundi wa muziki kwenye eneo la wapiga vyombo ambao wanazalisha mdundo usiokera wala kuchosha. Safu ya waimbaji na ya wanenguaji ni maeneo mengine ambayo yanaifanya Tukuyu Sound iwe moja ya bendi bora kabisa hapa Tanzania. Tukuyu Sound wanatembea kifua mbele baada ya kufaulu kuvuka kwenye misukosuko ya kukimbiwa na wanamuziki wake wengi tegemeo. Heshima kwake Kalala Junior kwa kusimama imara na hatimaye zaidi ya nusu ya wasanii walioondoka wamerejea nyumbani. Pamoja na yote hayo, kuna eneo Tukuyu Sound hawajalitendea haki, na hili nimeshawahi kulisema mara kadhaa huko nyuma. Kumbukumbu zangu zinaniambia hadi Tukuyu wanatimiza miaka mitatu, nyimbo walizoachia hewani ni tatu tu, sawa na wastani wa wimbo mmoja kila mwaka. Hii haijakaa poa. Ukiachana na Koti, Chuki na Shukrani ya Wema, Tukuyu hawana nyimbo nyingine redioni, kwenye TV wala katika akaunti zao za mitandao ya kijamii. Moja ya sifa ya bendi bora na kubwa ni pamoja na kuachia hewani nyimbo nyingi. Sifa ya bendi kubwa pia ni kuwa na album hata kama soko la muziki limeyumba. Mwaka wa tatu Tukuyu Sound hawana albamu yoyote. Tukuyu Sound hawana uhaba wa nyimbo, wana akiba ya kutosha inayokidhi kumaliza programu ya show zao bila kutegemea nyimbo nyingine za kunakili. Ila kutoziachia hewani ni ujeuri wao tu. Kuna nyimbo kama Fumbo, Chini ya Jua, Ngwangwangwa na nyingine nyingi ambazo ni kali sana na zinapagawisha mno kwenye maonesho yao. Kama zingeachiwa hewani mapema, bila shaka zingewaongezea mashabiki hadi nje ya Dar es Salaam na hata nje ya Tanzania. Na kuibia siri, wimbo wa Fumbo ni lidude likubwa sana, ni bonge la ngoma. Najua kuanzia hiyo Machi 2 tutaanza kupokea ngoma mpya za Tukuyu Sound. Jambo jema sana hili, lakini haitokuwa busara wakiendelea na huu utaratibu wa miaka mitatu nyimbo tatu. Lakini pia nawaambia Tukuyu Sound kuwa wanapaswa kuongeza nguvu ya promotion ya onyesho lao, hasa kwa kuzingatia ukweli kuwa zimesalia siku 10 tu kabla ya tukio hilo la birthday ya bendi yao kufanyika. Said Mdoe, tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2024.
Aya 15 za Saidi Mdoe.
Za Saidi Mdoe.
Ndani ya ambiance ya oxygen.
Tukuyu Sound, miaka mitatu, nyimbo tatu.
Ah,